Katika kanisa letu tukiongozwa na Mtakatifu Cecilia ambaye ni patron wa kwaya. Kwaya ni njia ya uinjilishaji, kueneza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo duniani kote, hasa kwa eneo letu la jimbo kuu ya Kisumu.
Na hii mashindano mnashindana.
Kwa hivyo sasa Kisumu Metropolitan ni ecclesiastical province. Kwa hivyo inaleta majimbo 8 ambazo ziko katika, tuko na jimbo ya Lodwar, tuko na jimbo la Kisii, tuko na jimbo ya Homa Bay, tuko na jimbo la Eldoret, Kitale, tuko na Bungoma, Kakamega na Kisumu. Hizo zote ziko katika ecclesiastical province ya Kisumu Metro, na counties ambazo tuko chini ya counties nyingi sana. Counties nyingi, tukianza na upande wa Kisii, Kisii na Nyamira, tuko na counties kama Homa Bay, Migori, Kisumu na Siaya, Eldoret, the entire Eldoret, Trans Nzoia, all those parts, Kitale, all those sides, Bungoma, Kakamega, Busia, zote ziko chini ya ecclesiastical province ya Kisumu. Mimi si mzazi wa watoto, lakini ni mzazi kiroho, kwa sababu sisi mapadre wa Katoliki hatuoi, lakini tunapata watoto wa kiroho kama Wakristo wote, ni watoto wetu, ndio sababu wanatuita father. Sisi ni father kiroho hivyo. Kwa hivyo watoto wote pia wako chini yetu, tunawasaidia, na hata ndio sababu kanisa Katoliki inajenga mashule ili watoto waweze kupata elimu. Watoto wanapata usaidizi, hata wale mayatima wanasaidiwa. Kwa hivyo kwa sasa hii wakiwa katika likizo, wanakuja kanisani, na kanisani tunawasaidia kwa kuwafunza dini, kwa kuwafunza nyimbo, kwa kuwafunza talanta mbalimbali za kuwasaidia kueneza pia injili ya Kristo. Watu wanakuwa wasikue tu kama watu ambao ni waerevu mambo ya kidunia, lakini pia wajue mambo ya Mungu.